Imara sana, ndilo latuongoza, ndilo latufunza. Adui wabaya wakikaribia, neno lake
Tunakushukuru Baba kwa sababu ya kipindi hiki ambacho umekiandaa, ya kwamba tukaketi miguuni pako tukajifunze kupitia kwa neno lako. Neno lako ni imara, neno lako ni taa la miguu yetu, neno lako ni wokovu. Hivyo tunatamani kwamba tukalijue sana neno lako, Bwana, na kisha tukakupende jinsi wewe ulivyo Mungu. Naomba maneno ya kinywa changu na kutafakari kwa moyo wangu kupate kibali machoni pako. Roho wako, Bwana, aseme na moyo wangu na kusema na watu wako. Bariki makusudi ambayo Bwana umekusudia kupitia kwa neno hili, ili Bwana tukatoke hapa tukiwa tumejazwa na kubadilishwa na wewe. Neno lako kwetu ni taa, neno lako kwetu ni ngao, neno lako kwetu, Bwana, ni uzima tunapolipokea. Hivyo sema nasi kama watoto, tuokoe. Sema nasi tuonye, sema nasi kututhibitisha, sema nasi Bwana kutuinua, kwa jina la Yesu Kristo Mfalme tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo basi, the Lord sent this message to us, and he talked about the transformative power of the gospel. The transformative power of the gospel. Uwezo wa Injili, uwezo unaobadilisha. Si uwezo tu, lakini the transformative power. It's power that transforms. Ni nguvu zinazobadilisha. Kwa hivyo hii Injili ni Injili iliyo na nguvu zinazoweza kubadilisha. Na mwenye dhambi anabadilisha nani? Anabadilisha mwenye dhambi kutoka kwa mauti anampeleka kwenye uzima. Injili hugeuza mwenye dhambi kutoka kwa mauti. Mwenye dhambi amewekewa mauti. Hakuna mahali pengine kwa mwenye dhambi ni mauti. Tunasema hivyo, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Lakini karama ya Mungu kupitia kwa Injili anasema ni uzima wa milele. Tena ameongezea hapo katika Kristo Yesu. Kwa hivyo hiyo ni mabadiliko ya kwanza ambayo yanapatikana kupitia kwa nguvu za Injili. Sasa nikawa najiuliza maswali. Injili ni nini? Tafsiri ya Kimombo inasema gospel. Gospel. We always read the gospel according to St. Matthew, si ndio? The gospel according to John. The gospel according to this word gospel imetoka kwa translation ya Kiyunani. Na translation ya Kiyunani iliyotumika, the noun yake means good news. So we talk about the gospel is good news. Evangelion, that's the Greek translation that means good news. And there is a verb, angelonizo. So it's which means, that is the verb which means to bring or to announce the good news. So that's where the word is. And probably wanasema kwamba the classical Greek wanasema all these verbs, the verb and the noun, inaweza kuwa imetoka kwa hili neno angelos, angelos which means messenger. So the one ambaye anapeleka ujumbe huyo ni anaitwa mhubiri, yule anayepeleka the message of the gospels, the angelos, the one who's sending the message of the gospel.
Na hii angelos si habari ya, by the way, tofauti ya gospel na stories zingine ni hii. Gospel ni habari za ushindi. Kuna ni injili ya habari njema za ushindi. It's a message of victory because man is being taken from sin to life. So hiyo ni tofauti ya injili na habari zingine, ya kwamba hii injili ni habari njema ya ushindi ambayo mwanadamu anapata kwa kupitia kwa Yesu Kristo na kazi yake pale msalabani. Hiyo ndio tofauti ya injili na mambo mengine. When we talk about the gospel, it is surrounded katika ile tunaita ni kerygma. The kerygma is the preaching of the apostles. The apostolic preaching ndio inaitwa kerygma. Hiyo kerygma, it was only centered on Jesus Christ. Sahi kuna watu ambao wanahubiri mambo mengine. Wanahubiri prosperity, wanahubiri mbegu, wanahubiri mambo mengine tofauti, lakini mitume injili yao ilikuwa centered on Christ and his work on the cross of Calvary. Very different from the gospels that we preach today. I call them gospels according to human beings. Men have crafted their own gospels. Na wameleta injili zao makusudi wakaweze kufaidi maisha yao wenyewe. Lakini injili ya ukweli ni ile inayokemea dhambi, inayowaelekeza watu kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio injili. Na ile prosperity watu wanaopenda sana na kuinuka vitini, wasimame wakishika viti juu juu. Amen. I receive man of God. Amen. Hiyo injili watu wanapenda. Chanzo chake na hiyo prosperity tunataka, chanzo chake ni kumjua Yesu. Kwani ukitaka kuponywa unastahili kwenda kwa nani? Si unapata kwenda kwa daktari? Na ukiwa mwenye dhambi unastahili kwenda kwa nani? Mwenye kusamehe dhambi. Na mwenye kusamehe dhambi ni nani? Si ni Yesu? Aliye na baraka zako ni nani? Si ni Mungu? Kwa hivyo hakuna baraka, hakuna kitu chote ambacho kiko nje ya Kristo. Kila kitu ambacho tunakitaka kinapatikana ndani ya Kristo. Kwa hivyo injili ile waliohubiri mitume, ile inaitwa kerygma, it was centered on Jesus Christ and it was about the coming of God's kingdom demonstrated by Christ himself. Hapa ufalme wa mbinguni ukishuka na Yesu akishuka akitawala, kuna watu wanaobarikiwa, kuna watu wanaofunguliwa, kuna watu wanaoponywa, kuna watu wanaoinuliwa, kuna watu ambao wanapandishwa kiwango kingine. Sisemi watu wanapandishwa vyeo, watu wanapandishwa viwango vingine kwa sababu ufalme umeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Injili ni ile inayobadilisha maisha. Injili ni ile ambayo inaleta tofauti kati yako na mataifa. Injili ni ile ambayo inakusingle out wewe kama mtu binafsi na inakuweka katika kiwango ambacho ni tofauti na mwingine. Hiyo ndiyo injili. Unajua watu wamezoea kubembelezwanga katika injili. Unataka ubembelezwe upakwe mafuta. Hey, my friend, that is not the gospel we are preaching today. Injili ni ya kubadilisha. Na kama hatubadiliki kwa sababu ya injili, tunafanya nini makanisani? Tafadhali tukae nyumbani. Because the gospel is meant to transform us, ili tukafanane na Yesu. Tulikuwa tukizungumza habari ya kuubeba uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Tutaubebaje uwepo huu tusipofananishwa na Mwokozi? Si ndio? Tuko na maisha ambayo tulikuwa tukiishi huko nyuma. Kila mmoja hapa na historia. Ndiposa nafikiri yule mwimbaji akasema, Na huyu Yesu amenifanya kuwa jasiri, si kwa sababu ya kitu kingine, na wewe unaimba tu na dance dance. Aliyesema ana siri na Yesu aligundua siri yake, maana aliingia ndani ya Kristo na akaona siri yake. Aniburudisha. Na ukienda hapo unahuzunika, maana kama umeburudishwa si uendelee kufurahia. The gospel transforms. Injili humtoa mtu mavumbini, ikampandisha, ikamweka katikati na wafalme. Ni injili inayobadilika Bwana. Kama uliokoka cha ukweli cha ukweli, haustahili kukaa level moja kila siku katika maisha. It is the gospel that transforms. Wokovu unabadilisha. Wokovu unabadilisha mtu. Ukiokoka unabadilika na unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita. Neno la Mungu linasema mambo yanafanya nini? Yanakuwa mapya. Kwa sababu ya nguvu za Injili tuliacha mnasi, tukaacha dhambi, tukaamua kufanya nini? Lakini hivi mwanadamu wa kawaida wa asili kama mimi anaweza nifanyaje yule nikamwangalia nikasikia kucheka? Lakini kwa sababu ya hii Injili ya Yesu Kristo tunafanyiwa jeuri na tunatulia, tunamngoja Bwana. Nasema Bwana, hata wewe unajua Yesu ametufanya wapumbavu. Ndiposa maandiko anasema kwa yule anayepotea Injili ni upumbavu, lakini kwa yule ambaye ameamua Injili hii ni nguvu za Mungu zinazoleta wokovu. Injili ni nguvu za Mungu. Na Paulo akasema basi, kwa sababu hii Injili ina nguvu, mimi sitaionea haya Injili. Sitaionea haya Injili. Na anasema Injili hii tunayozungumzia, this gospel is the power of God. Na anasema it is the power that brings salvation. And when we talk about salvation from the Old Testament understanding, salvation haikuwa ya rohoni peke yake. Salvation ilikuwa hata ya Mungu anakuokoa kutoka kwa shida, Mungu anakuokoa kwa mashaka, Mungu anakuokoa kwa magonjwa. That is also salvation. So the gospel is power that brings salvation. Injili hii tunayohubiri ni power ambayo inaweza kumfufua mtu na akawa hai tena, kutoka katika mauti na kupatia katika uzima, kutoka katika shimo la dhambi kuwa katika uzima wa milele, kutoka katika hali ya kukataliwa. Some of us are rejects in the society. Reject kwa sababu ya mahali unatoka, hapatamaniki. Kama pale alipotoka Yesu hapakuwa panatamanika. Hakuna mtu ambaye angeweza kutaka kufananishwa na wewe. See what the Lord has done. The gospel transforms. Inakutoa mahali hapatamaniki, watu wakukatae, you become the attraction of the nation because of the gospel. Don't see us preaching here like we are dying today. Pale mahali tumetoka ni mbali. Because of the gospel. Transformation. Power that brings salvation. Inamfanya mtu asiyekuwa kitu awe kitu. Injili huwapandisha wanyonge. Injili huwapandisha wanyonge wakaketi pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya Yesu tunayemwamini, anaweza kututoa mahali pasipokuwa ni pa kutamanika, akakufanya mahali pa kutamanika. The gospel transforms. It transforms. Transforms. Inabadilisha. Kuna wengine hawalali mpaka taa izimwe, taa iwake. Kuna wengine hawalali na giza mpaka taa iwake. But the gospel takes away the fear. It gives you the courage to face the enemy. It is the power of God. The Bible says the gospel is the power of God. It is the power of God.
Those who accepted this proclamation, they have received access to the throne of grace. Wale ambao wamepata kukubali mahubiri ya Injili wamepata kibali cha kuendea kiti cha neema na wanapata ukombozi kutoka kwa dhambi na mauti. Acha niwaambie kitu moja. Miujiza bado iko hata leo. Shida ya kwamba miujiza haitendeki, mambo mawili. Anayetaka muujiza hataki kuabudu Mungu. Na yule muombaji wa matendo ya miujiza naye amechanganyikiwa. Sasa mwenye shida ana shida, maana ni wale wanaosema ni transactional worshipers. But they are not ready kusema mimi niko hapa, uniponye nitakuwa hapa, usiponiponya nitakuwa hapa, unibariki nitakuwa, usiponibariki nitakuwa. Yaani ni watu ambao wanatafuta mikate na samaki. Na unajua wokovu wa mikate hautufanyi kuwa thabiti katika imani. Wale ambao wanakaa thabiti katika imani ni wale watu wanasimamia Injili hata wakati kuna dhoruba, watasimamia hiyo Injili na wasimame kwa sababu ni nguvu za Mungu. Watu wanaosimamia Injili hata kama kuna dhoruba, wanaweka katikati ya moto, wanakubali kuungua, lakini wako pale kwa ajili ya Kristo. Hii ndio shida. Mchungaji ameenda kutafuta kule kwetu tunasema ni kataba. Ha? Ametafuta support ya miracles. Ha? Ameenda kwa mtabibu akapata kakitu kamuujiza. Akikuja hapa amejipakapaka vituko, akipita katikati watu wanaanguka ovyo ovyo. Mimi watu wanaanguka nini? By the way, and people think that people falling is the miracle. Si ungoje Bwana wakati wako, unajua wakati wako wa kupokea ukifika utapokea tu. Hata unakuta kuna wengine anataka kuongea lugha ambazo sizo. Ngoja. Kama Mungu amekupa karama, by the way, let me tell you the truth. According to the scripture, karama ya lugha ni karama ya chini sana kuliko karama zote. Karama ya chini sana. Na Mungu hupeana lugha na sababu zake. Hupeana lugha na sababu zake. I know Billy Graham is a great evangelist, a known evangelist in the world. But alifanya all that he did. Like Billy Graham never spoke in tongues. Wewe hapa unaanza kukuku lugha zako. Ribo, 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 ribo. So ngoje Bwana akupe lugha. If it pleases the Lord that we are giving gifts. Unajua gift ni kitu kinachopeanwa na mtu kwa kupenda. Si ndio?
Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Soma hapo 2:14.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Amen. Yesu akaenda Galilaya na akihubiri baada ya Yohana kutiwa gerezani, na anasema watu kwamba watubu wakaiamini Injili. Tubuni na mkaiamini Injili. Yaani Injili hii inakuja na toba. Ni Injili ya toba. Injili ambayo inapatikana kwa toba. Inaleta toba. Toba la msamaha. Kila mmoja anahitaji toba. Maana si ajabu umemwangalia mwenzao vibaya, ukaona vibaya ndani ya moyo wako, unahitaji toba. Umefanya maovu, unahitaji toba. Kila siku ni wakati wa kwenda mbele za Mungu na kuambia Bwana, nimekosa mbele zako, nahitaji toba. Na Mungu anasema tubuni kaiamini Injili. How do we receive this power of the gospel to transform our lives? One is walk in obedience To the gospel. Obey the gospel. Obey it. Obey. When God calls us, he expects a response. Mungu anapotuita anatarajia tuitikie wito wake. Na sisi kama Wakristo tunaitikia wito kwa njia gani? Tunaitikia wito kwa kutii sauti yake. Tii sauti ya Mungu. Tii neno lake. Tii Roho Mtakatifu. Tembea pamoja na yeye. Hapo ndipo unaanza kupokea nguvu za mabadiliko. Unataka kubadilika kwa maisha, it is not our effort. Huwezi acha. Kuna tabia hapa hutaziacha kwa nguvu zako. Unaziacha kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani yako. Kuna vijitabia mpaka umruhusu Mungu akusaidie uache. Amen. Kuna mambo mengine inakulazimu kuyakimbia na kuyatoroka. Unajua hata maandiko haikusema acha zinaa, ilikwambia ikimbieni zinaa. Zilisema hivi, ikimbieni. Kwa kukimbia namna gani? Kutoroka. So, kuna vitu vingine unatoroka, si kuacha, unakimbia. Na kukimbia ni kuangalia opportunities ambazo zinakufanya wewe uwe pale, ukijua hapa mimi nina udhaifu fulani, paondoke. So kama kuna mambo yanakuchukiza, si uyaache, si uyatoroke. There are opportunities that are there, but you need to run away. Run. Dhambi inakimbiwa. Run. And the Bible talks about running away from it. Ama natunga yangu. Run away. Unaona kama story ya Yusufu tulifundishwa hapa. Alisema kama ni kanzu wataka mama, chukua. Lakini mwili wangu hutaupata. Mtoto wa kiume mbio. Hata kama aliingizwa korokoroni gerezani, lakini Mungu kwa sababu ya haki aliyoitenda, si alimtetea? Mungu atakutetea Bwana. Kuna watu wengi tumeambiwa mambo mengi sana, lakini kwa sababu tumeamua kusimama na haki, yule yule aliyesema kwamba wewe ni mbaya atakuja ageuke atangaze the opposite. Lakini simamia haki, kwa sababu hakuna mwanadamu wa kawaida anayejua mimi zaidi ya vile ninavyojijua na vile Mungu anavyonijua. Naweza jificha kwenu, naweza jificha kwa ndugu yangu hapa, lakini naweza jificha mbele ya Mungu? Can't hide. Naweza ng'ang'ana sana nionekane mzuri mbele ya wanadamu, lakini Mungu je? Kama kuna mtu wa kuogopa, si mchungaji. The gospel transforms. If you believe in the gospel, you obey the gospel, Mungu anadhibiti hisia za mwili wako. Anadhibiti your appetites. Obedience. The only success ambayo tunaweza pata sisi is when we choose to walk in obedience to the gospel. That is where our success is. And allowing the Spirit of God to convict us. Unaweza okota nguo kwa wardrobe yako, umeokota nguo hii, ukivaa dress unasema wewe naye basi hivi hivi umevaa nini, hivi umevaa nini? Nenda ukavue. Kama una Roho Mtakatifu atakuonyesha hata vile jinsi ya kuvaa kama unakuja kanisani. We need to carry the presence of God is not only carried in the spirit or in our hearts. That presence of God must be demonstrated even in our dress code. Is God seen in our dress code? Hauwezi tubu usipojua wewe ni mwenye dhambi. Kwa hivyo acknowledge that you are a sinner and you need forgiveness. Salvation inaanza na kutambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Msamaha unaanza kwa kutambua kwamba mimi nimekosa. Msamaha unakuja kwa kujitambua kwanza. Ndiposa mara nyingi husema lazima katika maisha yetu ya kibinafsi Tukawe na muda wa kujipeleleza. Mimi niketi after the day's activity, nimeketi peke yangu, nimekuwa na fulani, nimekuwa na fulani, si ajabu kwamba nimezungumza mambo ya kumkwaza. Ninakuwa na wakati wa kujipeleleza mimi mwenyewe. By the way, unaweza amka, unaweza lala ukashindwa kuamka, na ulijipiga kifua ukalala ukasema uko sawa, ukaenda jehanamu. Ni wakati wa kila dakika Mungu anakupa iwe dakika ya kujipeleleza. Uwe na muda peke yako, chunguza maisha yako. Hapa hakuna mtu aliye na 100% ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukweli uongo? Tuna haja ya kushuka kila siku na kumwambia Mungu peleleza. Ndiposa ile nyimbo sana nasema peleleza moyo wako iwe safi nia. Peleleza. Na yeye anapopeleleza mioyo yetu, na sisi nasi lazima tukae na nafasi ya kujipeleleza na kujialign na mpango wa Mungu. Our life is too short to live carelessly. We can't afford to be careless. Hii season tuko nayo, because we never know what tomorrow holds for you. The life is too short to be careless. Wewe unasema kwamba ponda mali kifo chaja, ukumbuke baada ya kifo si mali, baada ya kifo ni hukumu. So tambua kwamba wewe ni mwenye dhambi na kwamba mwenye dhambi anastahili kusamehewa, lazima aende mbele za mwenye kusamehe aweze kusamehe. Na mwisho ni kwamba tambua ya kwamba kuna nguvu katika neno la Mungu, na lifanye neno hili liwe hai ndani ya maisha yako. Activation of the word of God. There are times that we talked about praying amiss, and the word of God must be activated. There is power. Now, let me tell you one thing. Kuna mtu aliyeitwa na Yesu akiwa pale kwenye kisima. Kulikuwa na kisima pale. Malaika akitibua maji, yule mtu anaingia, watu wanaingia wanapona. Kukawa na cripple ambaye alikuwa pale how many years? 38 years. Thank you, because you know that story. 38 amelala pale, akakutana na huyu bwana wa mabwana, akamuuliza, wewe bwana, wataka kuwa mzima? Yule kijana akasema, maji yakitibuliwa mimi sina mtu wa kunisaidia kuingia hapo. Sasa mtu huenda badala yangu, na pia inatibuliwa once. So it is only the first one ataweza kuingia ndiye atapona. Now Yesu anajua kabisa ana ulemavu wa miguu, amepooza, hawezi. Yesu anamwambiaje mbele yake? Take your mat and go. Power of the gospel. When God calls you, or when God commands, he gives grace to do that which he has commanded. That is the point I wanted to bring. Maana huyu mtu angeondokaje kwa godoro lake? Maana si amelikalia. Kama hakukaa amelala. Lakini Yesu anamwambia chukua godoro lako na ufanye nini? Hatua ya kuchukua godoro lazima uondoke kwa godoro. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lazima huyu mtu angeondoka kwa godoro, ndo kama ni kukunja godoro yake akunje, aanze kujinyanyua aende. Na kwa sababu alifanya mambo mawili ya utiifu, Mungu akampatia grace, the healing grace, the healing power. Ikawa activated. The word of Jesus began to be active in his life, na miguu yake ikapata nguvu, akasimama akaenda. By naturally ingekuwa ni kitu haiwezekani. But because one, he believed that he can heal. Aliamini hilo neno. Na Mose akaamua akachukua godoro. Na katika process hiyo, the activation of Jesus' word became real and miracle started taking place. Believing, acknowledging that power. I'm talking about acknowledgement of that power. The spoken word that comes And even the written word. Acknowledge it and activate it in your life. This one is living. It's the living word of God. It's the living word of God. It's life. Na inaweza ikafanya mambo ya ajabu. Mahali popote Yesu alipoenda, walioamini walipokea miujiza yao. Wale walioamini. Wale ambao hawakuamini walibaki na mashida zao. That word is powerful. The word of Jesus is powerful. The word of God is powerful. Just believe in it. Acknowledge that power of the gospel and activate that power. Let it be active. Na unasema Yesu alisema njoni mliolemewa na mizigo. Bwana ambaye mimi naja, activate this word and take every burden in my body. Take it away. Try Jesus. Uone kama hataondoa mzigo. Lakini msiwe kama wale waliokosea kama tumeokoka huku lakini huku hatujaokoka. The word will not be complete. Amini. Amini utaziona ishara. Amini utafunguliwa. Amini breakthrough utapata. Amini utapata, utapata, utapata tu ukiamini. Utapata. Lakini katika hali ya kupata na kuamini kuna process. There's the waiting process. Sometimes the Lord can tell you to wait. You also have to be very patient with him. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kwamba kuna nguvu za ushindi katika Injili ya Kristo. There is healing power in the gospel. There is restoration in the gospel. There is the blessings when we believe in the gospel. And even today, if you can believe, the Lord will do something for you. He will do something. Just a question of believing and allowing God to work in you, and He is going to do it. Just believe. Don't question God, just believe and acknowledge Him. The word of God says, in all things acknowledge Him. Si ndio? In all things. So acknowledge Him. And when you acknowledge Him, mambo mengi yatafanyika. Hii Injili ni dawa. Injili ni ushindi. Injili ni miujiza tayari. Ukitembea na Injili, unatembea na funguo. Una mamlaka ya kusema mahali upenye na utapenya. Injili ina nguvu. Nataka tuombe kwa ajili ya maisha yetu. Tumesikia uwezo wa Injili. Kuna kitu ambacho umekuwa umekitafuta wewe. Umekitafuta, umeamini Mungu kwa hicho kitu kwa miaka. Je, unaweza Mungu akaanza kufanya jambo, umwamini na aanze kufanya jambo leo, aanze the process. Even if God is not releasing it today, God can start the process and allow him to take the process. Lakini ukimruhusu atafanya. Tunaposema yanawezekana, ama tunaposema Yesu anaweza, jamani, naomba tu tuamini, tuamini tu kwamba anaweza. You will be healed because you have believed. Utainuliwa maana umeamini. Utabarikiwa maana umeamini. You'll be transformed. Nani asiyependa kuregeshewa? Miaka iliyoliwa na nzige. Sasa tunasema naregesha kwa jina la Yesu. Si ndio? Nani asiyetaka kuregeshewa? Tunapenda kuregeshewa? Yes. Lakini kuregeshewa, tunaamini Injili na tunabeba Injili, tutaitii Injili, tutaiishi Injili. Yaani tuishi, tukiishi, tukiteuka hivi ni Injili. Nataka tuamini Mungu, tuombe kwa ajili ya haja za mioyo yetu. Naweza nyosha mkono wako tu mbele zake Bwana, tuamini pamoja, tuombe. Baba, ni asante kwa sababu sisi ni watoto wako Bwana. Tunasikia neno lako na tumeliamini neno lako ya kwamba ni neno ambalo linabadilisha maisha yetu, ni neno ambalo Bwana linaponya. We are surrendering to your will this afternoon, God. Na tunakusihi wewe uliyeinuliwa uketie mahali pa juu, Bwana, ukamtazame kila mmoja aliyenyosha mkono wake mbele zako, e Baba. Bwana, watu wako hawa wana uhitaji.
Na uhitaji wao uwazi machoni pako, e Baba. Ninakusihi wale ambao Bwana wanahitaji ukombozi ukawakomboe kwa njia ya ajabu. Wale ambao Bwana wanahitaji uponyaji, kaachilie uponyaji wao ewe Baba. Wale wanaongoja miujiza mbalimbali wakapokee sawa na utajiri katika ufalme wako Bwana. Jehova, tuko mbele zako, maana tumeliamini neno lako, tumeamini injili yako ya kwamba inaweza kubadilisha, inaweza kuokoa, inaweza kutuinua, inaweza kuharibu ngome na kila miinuko. Na kupitia kwa neno hili la injili linaleta wokovu katika maisha yetu ewe Bwana. Hivyo ninakusihi wewe Mungu ya kwamba kila minyororo na kila falme zilizowakalia watu wako mchana huu wa leo, naomba zikatike katika jina la Yesu. Fanya operation Bwana, fanya operation maishani mwao, fanya operation mchana huu. Roho Mtakatifu, kugusa mahali kuna uovu, kugusa mahali kuna mapando, gusa mahali kuna ngome, gusa ukaharibu, gusa usambaratishe, gusa ukakomboe, gusa ukarejeshe uzima katika jina la Yesu. Bwana, nakushukuru maana uko enzini, unatawala Bwana Yesu. Activate your healing word, activate your healing word, activate your word, Lord, in the lives of your people, in the mighty name of Jesus. Lord, may you come through for them. Jesus, may you come through for them. We call upon your name this afternoon. Jesus, come for them, Lord. May you come through for them. You are our Savior. You are our refuge. You are our everything, Lord. And therefore all our eyes are on you, Lord. We lift our eyes on the cross of Calvary, because that is where our salvation is. That is where our healing is. That is where we get our freedom. The cross of Calvary and the blood that was shed on that cross of Calvary, that blood is still active today. Lord, I pray ya kwamba damu hiyo ya thamani itanena mema katika maisha ya watoto wako, inene mema ikawakomboe, inene mema iwapiganie, inene mema iwaweke huru, inene mema ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Na kila utawala unaofanya kazi kinyume chao tunautangaza mateka, tunautangaza ni mateka, tunatangaza kila utawala mateka, na tunashusha chini kila ngome katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, nakusihi ukagusa watu wako Bwana. Nyosha mkono wako waguse, nyosha mkono wako waguse Bwana. Gusa Roho Mtakatifu, gusa. Nahitaji uguso wako kwa ajili ya wana wako hawa. Waguse Bwana, waguse wapone, waguse wafunguliwe, waguse Yesu, waguse, waguse tena Bwana, waguse tena mchana wa leo, waguse Bwana, waguse, maana uko hapa Bwana. Waguse kwa uguso wako wa kipekee. Kila kazi ya uovu ikapate kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tangaza uhuru ndani yao, tangaza uhuru, tangaza uzima ndani yao, tangaza ukombozi ndani yao katika jina la Yesu, ya kwamba Kristo unawaponya, ya kwamba Bwana wewe unawaweka huru, maana umungu mwaminifu. Asante Bwana Yesu, asante maana unaweza Bwana, asante maana unatawala. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu Baba, waponye, waguse watu wako Bwana. Watu hawa ni wako Jehova, na mikononi mwako tunawainua, maana hakuna la siri kwao lililofichika. Na kusihi wewe uliye Baba mwema, wewe uliye Mungu unayeona sirini, uguse maisha yao, waguse Baba, waguse Bwana, waguse kwa uwezo wako, waguse wapone, waguse wafunguliwe, waguse Bwana wakaupate uzima. Sifa ni zako, utukufu ni wako, heshima na adhama ni zako, maana unaweza. Katika jina la Yesu Mfalme tumeomba na kuamini, amen. Patie Bwana Yesu makofi.